Kumbe ni wewe. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Haya, songa. Songa mbele. Mbuzi kafia kwa muuza bucha. Twende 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 twende. Kwa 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 kwa. Songa mbele.
Section E. Naishi jasho la maumivu, life ya Wakorea weusi, mitaa ilipokosa upendo, muda wa kulipa visasi. Hata wewe pia mhalifu, hatia za Fande Pius. Na mkewe anampenda hasa, anaendeshwa na nguvu ya siasa na sio fresh. Akuwa na tia yule mtoto mweusi, nyumba ikiyumba, malezi kubwa, nguzo ya urafiki. Rose na dai revenge, wanawake waliozalishwa bila matunzo ya watoto. Mchawi mkubwa ni anasa, sio kwa upendo. Naivaa tu sura ya bwana Gondo, kisasi dhuruma, ndugu alokufa kwa skendo. Na hata ingetekwa gari mtani, mafuta ndo mchongo. Twache maisha kwa kamali, uhalifu ni kukosa upendo. Wivu wa mafanikio kitu alikikosa Steve, alolelewa kuwa mvivu akakuzwa na upumbavu. Punde ilimshutumu siasa mamake akomba udiwani, muda mitai mtaki mumewe pawa ya mabavu. Ghafla hatia ya maumivu uloachia, ndo najua kuwa mhalifu hana sura ila tabia. Sifa ya utu binadamu ulotuachia, hesabu ya kila ubaya ulotenda Mungu anajua. Itoshe kuitwa mhalifu ndo kitu mitai na ugua. Muhalifu, we ni mhalifu. We mhalifu, kiukweli mwanetu we mhalifu. We mhalifu, ni mhalifu, mhalifu, ukweli mwanetu we mhalifu.
Kachongo na mpola, michongo na mkola, na mchola na mchola, ndezi wangu wa mkoa, makwenzi na mchomvya, kae fiti kimchonga, rushwa na mwonga, kizidi kubonga, na mtuliza tulie, amekaa kizoba. Minali Honda, kiunoni bastola, chukua hicho chola, usisizi kukoloma, hizi chocho za ukokola.
Kwa nini unanifuatilia? Na nilijua kabisa kuwa unanifuatilia.
Ulijua nini mpenzi wangu? Mimi nilitaka tu kujua unakofanya kazi, au huku ndo kwenyewe unachukuaga mbao?
We usijishaue hapa, sawa? Nahitaji kujua wewe ni nani.
Mimi ni Lydia mpenzi wako.
Mabodo, wewe umjui huyu? Umemsahau kabisa huyu? Huyu ni askari. Siku ile tunapeleka mzigo, huyu ndo mtu wa kwanza kutupiga mkono. Si ulimpa buku mbili akakataa? Huyu
Utakunywa hata maji hapo.
Unanijaribu eh? Ndivyo mlivyozoea kutoa rushwa kwa askari wengine. Nimesema nipe leseni.
siku ile wametusimamisha hawa, huyu si ndo nilimpiga risasi? Ah, kumbe mawazo. Huyu ndo nilimpiga risasi, huyu na mwenzie. Si huyu? Ukaniambia ningempiga risasi huyu angekuja askari wenzie 100. Alafu Mabodo, si ulisema huyu ana kamera kwenye mwili wake? Kwa hiyo hapa wenzio wanajua uko hapa. Alafu Mabodo, kweli ulikuwa unatembea na huyu? Ulikuwa hujui kabisa kama ni askari? Ah, ndo maana siku ile nilikuja kwako nikasema shem nikuone, ukanifahamu, ukakalili sauti. Shem nataka chakula, kula hapo hapo. Ndo maana Mabodo, huyu ni askari.
Kumbe radio call kwenye begi lako, mabuti kwenye begi lako, kukaa masaa mawili bafuni. Alafu mbona nimekuwa mwema muda mwingi sana kwako, na nimekupokea, nimekuhifadhi, nimekustiri kama mwanamke, nimekutunzia heshima yako, nimeogopa utafanyiwa kitu kibaya. Kumbe watu wenye roho mbaya tuliokuwa tunawazungumzia wakati ule, kumbe ni wewe mwenyewe, si ndio? Umekuja kwangu na roho ya kondoo, kumbe ni chui. Eh? Lydia, nahitaji nijue wewe ni nani?
Afande Catherine.
Afande Catherine. Afande, umeshanijua sasa. Mimi ni nani? Jambazi, mwizi, kibaka. Sijawahi kukuoneshea ubaya wowote. Nikakuhifadhi kama dada yangu. Sijawahi yani kusema au nimekuumiza, nimekupiga, nimekufanya chochote. Hamna.
Au unataka unijue sasa upande wangu wa pili, si ndio? Unataka kunijua kabisa ndani ya roho ni mimi ni nani? Umeshanichunguza sasa, umeshanijua mimi ni nani.
Kaka, ni kweli mimi askari wenzangu wote wanajua niko kazini kwa ajili ya kuchunguza hii issue yenu. Nikikukamata wewe nitapandishwa cheo. Kwa ni lazima nikukamate. Naomba nikukamate ili nipandishwe cheo kazini na bosi wangu. Na nikikukamata mimi mwenyewe nitafanya mpango namna gani utoke. Utanisaidia kwa hilo.
Kwa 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 kwa. Hivi una akili kweli wewe? Kama vile bosi wako wewe ambavyo hata kuelewa, na mimi mwenyewe bosi wangu hawezi kunielewa hivyo. Hivi unataka kutumia madhaifu yangu mimi kunikamata, si ndio? Eh? Hey. Bosi, samahani. Matukio yote yaliyokuwa yanatokea nilikuwa sijui, kumbe nilikuwa naishi na askari. Nakuomba nisamehe sana bosi, haitakuja kujirudia tena. Huyu nina uwezo wa kumuua mwenyewe.
Stop. Huyu kwetu ni rasilimali, kwa hiyo muda wake wa kufa bado. Bila shaka ataweza kutusaidia mambo mengi sana. Mfuate.
Section E. Section E. Section E. Section E. Dhambi zangu nilizisovu kimya kimya, wakolea wahusi jiji lote lilizima, walihendekeza ndusti, walipita na mapanga na mashoka na mikuki, walifanya wanachotaka, wakakiba mpaka heshima. Afande, nilisimamia haki, sikujali kande zilipikwa na mishkaki. Lengo kubwa ni amani hitawale kwenye bati hili, walokwepo ndani pasivuje ni mara.
Yaani wewe wachagi masuala ya muziki ya.
Ah, Brother Dila. Nakuaje bro? Kama kaa Brother Dila. Vipi, pole na safari bwana.
Eh bwana fresh.
Ngoja niletea mambo yangu mkongwe.
Yaani nimeona kikuletea mgongo na ufia atakupoteza mdogo wangu.
Ah, tawachakaza. Da.
Mdogo wangu.
Vipi lakini mbona uko mbio mbio?
Yaani nilijua tu yaani wewe. Eh bwana nataka nipige msosi kwanza afu nigeuke one time. Tutapiga story sana.
Nenda kwa shemeji mdogo bwana.
Hamna, hamna.
Ah, mnyie madereva wa malori nyie.
Sina hizo tabia. Sikiliza. Unajua mdogo wangu, hebu nichekie nani gari, sababu gari na mzigo afu tumefunga GPS. Mtoto asisogelee wala asizingue mtu yoyote.
Ah, sogei mtu kuwa na amani.
Mimi nakubali.
Muhimu tu ukigeuka letee teni.
Mimi nakubali huu utawala wako.
Ah, kitengo. Mimi tena hapa mtu asogei hata na fegi bro. Achome mafuta. We njoo niletee teni hilo mimi nikaonge, sielewi leo. Oh, vipi? Mbona mnapeana peana ishara kwenye gari ya kakaangu, kuna shida gani?
Kakako ni dereva pia?
Ya, ndo dereva hii ndinga unayoiona hapa.
Aha. Sisi tuko hapo kwa ajili ya kutoa escort ili mzigo uweze kufika salama.
Ah, kwa hiyo mnataka kumbadilisha au?
Na hivi tumeshaonana na kakako, ameshatupatia funguo. Na kama unavyoona gari sasa hivi inaanza kuondoka. Na yule ndo dereva mpya.
Ah. Kumbe mmeelewana basi mimi nikajua kuna tatizo kwa sababu muona mnapeana ishara nini, kwa hiyo nikajua basi amani.
Hawana shida.
Samahani kwa usumbufu.
Yeah. Oya section E, E, no section E.
Section E.
Oya section E, E, no section E.
Tupa mbali uhalifu.
Oya section E, E, no section E.
Section E.
MZB.
Mimi na wewe ni wafanyabiashara. Kuna bidhaa inabidi tubadilishane. Nipo na partner wako hapa. Anafanya kazi vizuri sana, japo amekwama. Bila shaka utakuwa unamhitaji. Sasa basi, ili uweze kumpata partner wako, mlete kijana wangu. Ukiwa tayari utanitafuta.
Shuka chini. Wewe ndio dereva hii gari?
Brother, umeniona naendesha gari na unahitaji mimi dereva hii gari.
Sawa. Unaweza ukanipa dokumenti za kusafisha huu mzigo?
Kivipi? Nyinyi kina nani?
Sawa, sikujitambulisha. Mimi ni afisa wa polisi. Na nimekuja hapa kwa sababu dereva wa hii gari ametoa mashtaka kwamba gari yake imeibiwa. Katika kufuatilia traki tumegundua gari hii iko hapa na ndio maana tumekufuata. Sasa tunahitaji tupatie dokumenti ambazo zinaonyesha kwamba wewe ni dereva halali wa hii gari ili tukuache uendelee na safari yako.
Brother, mimi sielewi unazungumzia nini?
Kuanzia sasa upo chini ya ulinzi. Huyu ndo mtuhumiwa wetu. Kwa hiyo uchunguzi wetu utaanzia hapa. Inaonekana huyu anajua kila kitu kinachoendelea. Jamali, hakikisha gari inafika kituo cha polisi.
Sawa. Martin, kweni makini.
Ondoa shaka. Mona, endesha gari.
Kijana wako huyo hapa, mwachie partner wangu.
Partner wako huyo hapa yupo mikono salama kabisa. Halafu hatujamfanya kitu chochote kile. Eti binti, tumekugusa popote? Oh, ndivyo mlivyo maaskari. Siku zote huwa ni wajeuri sana. Alafu katika askari wazembe wewe ni mmojawapo. Hivi ulivyozani kijana wangu angekusahau kabisa? Alikukumbuka, na ndio maana leo upo mikononi mwetu.
Sasa haya yote nini maana yake?
Nini maana yake? Unataka kujua? Siwezi kukuambia chochote kwa sababu kijana wangu umemkamata na umemhoji mengi sana, na mengi sana atakuwa amekuambia. Kila aina maswali umeshaweza kumuuliza. Kwa hiyo mimi siwezi kukuambia kitu chochote kile. Muulize bosi wako, nafikiri kuna kitu anakuficha, lakini mwisho wa siku utakuja kujua ukweli wote. Alafu nipo hapa kwa ajili ya makubaliano ya kirafiki. Uwanja huu sitaki umwagike damu, hata tone la damu. Najua haupo peke yako, kwa sababu nawafahamu askari.
Sababu nimesema makubaliano yetu ni ya amani. Sihitaji uwanja huu umwagike damu pasipokuwa na sababu. Niachie kijana wangu, umchukue partner wako.
Kabla sijamwachia kijana wako, mwachie binti yangu.
Mruhusu kwanza huyo aje, ndipo nimwachie huyo. Sawa sawa, mnaweza mkaenda, lakini kama unavyoona hatujaficha sura zetu, na kama unaweza ukaja upande huu hapa ukatupiga picha, maana hatujaficha sura zetu kwa sababu tuna amani, ili utakapotukuta mtaani uweze kutukamata na usituachie kabisa. Mnaweza mkaenda.
Sniper,
Walikuwa watu watatu, mmoja ni mdunguaji.
Ni kweli wapo wengi.
yalikuwa mazungumzo ya amani. Tuondokeni, tutarudi tena.
Hatuwezi kurudi mahali hapa. Huwa wana tabia ya kuhama. Niliwasikia wakiongea hivyo.
Sisi ni askari, tutajua jinsi gani ya kufanya.
Yeah. Oya section E, E, no section E.
Section E.
Oya section E, E, no section E.
Tupa mbali uhalifu.
Kimwonekano mnadhifu, watasema mna wivu, mkimsemea ukweli kwamba ni muhalifu. Nje kondoo ndani mbwa mwitu, kamwema kumbe jitu, roho yake msitu, mnyang'anyi mkorofi, mla bangi mtani, wanamjua kila kona, mnyamavi ana hadhi ya kupewa uongozi kanisani. Ni mwanasiasa anasema nchi imejengwa kwa hisani, atawaza lipua.
Bila shaka huyo mhalifu ni mmoja kati ya wanaoshughulika kuiba mafuta na kuteka magari.
Naamini atakuwa ni mmoja kati yao, kwa sababu tumemkuta akiwa ameiba gari ya mafuta. Eti wewe, ni wakina nani unaoshirikiana nao kufanya hizi kazi? Ukimya wako ni jibu tosha. Acha tufike kituoni, nadhani tutakuwa tuna mengi sana ya kuzungumza.
Kijana, wewe ni mdogo sana. Umri wako nikutizama, nikizidisha mara mbili ndo napata umri wangu. Kwa una vingi sana vya kujifunza kutoka kwangu.
Sawa, vizuri. Naamini nina mambo mengi ya kujifunza kutoka kwako. Acha tufike kituoni kwanza, ndipo utakapojua kwamba hata wewe unahitaji kujifunza vitu vingi sana kutoka kwangu.
Sidhani kama nitafika kituoni.
Unamaanisha nini?
Section E.
MZDB.
Naishi jasho la maumivu, life ya Wakorea weusi, mitaa ilipokosa upendo, muda wa kulipa visasi. Hata wewe pia mhalifu, hatia za Fande Pius. Na mkewe anampenda hasa, anaendeshwa na nguvu ya siasa na sio fresh. Akuwa na tia yule mtoto mweusi, nyumba ikiyumba, malezi kubwa, nguzo ya urafiki. Rose na dai revenge, wanawake waliozalishwa bila matunzo ya watoto. Mchawi mkubwa ni anasa, sio kwa upendo. Naivaa tu sura ya bwana Gondo, kisasi dhuruma, ndugu alokufa kwa skendo. Na hata ingetekwa gari mtani, mafuta ndo mchongo. Twache maisha kwa kamali, uhalifu ni kukosa upendo. Wivu wa mafanikio kitu alikikosa Steve, alolelewa kuwa mvivu akakuzwa na upumbavu. Punde ilimshutumu siasa mamake akomba udiwani, muda mitai mtaki mumewe pawa ya mabavu. Ghafla hatia ya maumivu uloachia, ndo najua kwa mhalifu hana sura ila tabia. Sifa ya utu binadamu ulotwachia, hesabu ya kila ubaya ulotenda Mungu anajua. Itoshe kuitwa mhalifu ndo kitu mitai na ugua. Muhalifu, we ni mhalifu. We mhalifu, kiukweli mwanetu we mhalifu.